Kwa vile unavyotupenda Bwana, maonyo, mafundisho, lengo kila mmoja anavyojaliwa kuamini, ukampe uwezo wa kufanyika mwana. Umeona ndugu yule na wokovu wa kuchosha Bwana, hata amefika mahali amechoka. Mama yule amefika mahali amechoka, anatafuta amani nyumbani, si kwa neno la Kristo. Ule utiifu wa Bwana ambao ulisema enyi wake tiini waume, yeye ana hali ngumu ya ufedhuli na ujeuri na kutia kisasi, kinyume kwamba atafanya mume ageuke, atafanya mke ageuke, asijue ya kwamba hivyo anatufanyavyo si kwa neno la Kristo, anatafuta amani si kwa neno la Kristo. Semee Bwana watu wako, ukawaponye Bwana kule kuchoka ambao kumekuwa mioyoni mwao kwa kutafuta amani si kwa neno lako Bwana. Petro aliporegesha nyavu pale pale alipokesha, lakini leo aliporegesha kwa neno lako alivua samaki. Hata dada yule na ndugu yule Bwana kamjalie leo kuenenda kwa neno lako Bwana, kutafuta amani kwa neno lako Bwana. Umjalie kila mmoja kuwa yule atie sauti yako Bwana, atafutaye mema kwa sauti yako Bwana. Ukamweze kila mmoja Bwana kutafuta wewe amani ni baraka sawasawa na sauti yako Bwana. Kutumika kwake kuwe sawasawa na sauti yako, kutafuta amani kwake kuwe sawasawa na sauti yako, kutafuta uzima kuwe sawasawa na sauti yako Bwana. Aungamayo yawe ni sawasawa unavyomwagiza, anayoyatenda ni utumishi wake uwe sawasawa, umuondolee woga, umjalie kutii sauti yako, asije akachoka, asije akata tamaa. Asante Bwana kutenda, asante Bwana kutimiza. Naamini Bwana utatia nguvu watu wako kutafuta mema sawasawa na sauti yako. Utawawezesha Bwana kutii sauti yako kwa kila wanaolifanya, kulifanya sawasawa na sauti yako, kutii unavyowaagiza. Roho ya utiifu Bwana iwe ndani ya kila mmoja, watafute amani kwa kutii, kuenenda kwa neno lako Bwana. Ukawajalie roho ya utiifu, roho ya utiifu iwe ndani ya mioyo yao, kukutolea wewe kwa kutii sauti yako, kutafuta uzima kwa kutii sauti yako, kuungama unavyowaagiza, kwa kutafuta amani mijini mwao kwa kutii sauti yako. Inasema, enyi wake tiini waume zenu, enyi waume pendeni wake zenu. Mwana atafute amani kwa kuheshimu wazazi, maana chuo kinasema, enyi watoto tiini wazazi wenu, heshimuni wazazi wenu, mpate heri duniani, mkae siku nyingi. Sikulani mzazi wala kuchukia mzazi, huku wanatafuta baraka. Sante Bwana kutenda, kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, hata kama umechoka leo, uchovu ni mwisho.
Love. Even if you're tired, the tiredness should go away today.
Huvui samaki za mema unayoyatafuta,
You don't catch the fish of good things you're seeking
maana huna utiifu,
because you're not obedient.
huna utiifu.
You're not obedient.
Biblia inasema tiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kana kwamba watoe hesabu, lakini kwa ajili ya roho zenu.
The Bible says, obey your leaders and humbling before them, because they stay overnight because of your souls. It's as if they'll give the account, but it is for the sake of your souls.
Je, amani waitafuta kwa kutii la Mungu anavyokuagiza,
Are you seeking for peace by the word of God that He commands you?
au waitafuta kwa vita nyumbani, vita na mkeo na mumeo?
Or you are seeking by war at home, fighting your husband and your wife?
Wasema ndio watafuta amani, kutia adabu mumeo au mkeo, kumwacha njaa, kutomshughulikia mumeo wakati anataka ndio wale wewe ndio watafuta shughuli zako.
You say you are seeking for peace and punishing your husband or maybe your wife and leaving you that food, not serving your husband. At that time, he's needy, you are busy with your cares.
Wasema hivyo ndio wamtia adabu, ni mkeo.
You say you are punishing him. It's your wife.
Hapana, utafanya kazi ya kuchosha, maana huna utiifu.
No. You'll be doing a tiring work because you're not obedient.
Mwambie Bwana, nijalie roho ya utiifu.
Tell the Lord, enable me a spirit of obedience.
Nafanya kazi ya kuchosha kwa kutupa nyavu usiponiagiza, tena hata nazitupa si kwa neno lako.
I'm doing a tiring work, lowering the nets where you don't command me. Again, I cast not by your word.
Uniumbie roho ya utiifu.
Create in me a spirit of obedience.
Baba, ninakushukuru kutimiza utiifu ndani ya watu wako Bwana. Naamini unaenda kuwaumbia walio hapa, walio nje, kokote waliko duniani, tajiri mpaka masikini, ukawajalie Bwana kutii maagizo yako, kutii sauti yako, maana wewe Mungu huzungumza. Ulizungumza na Ibrahimu kutoa mwana wa pekee, ukazungumza na Rahabu akasema ile kweli.
Ukazungumza Bwana na watu wako wa zamani Bwana, walipotii sauti yako ukadhihirika maishani mwao. Sante Bwana kutenda kutimiza, na kushukuru Bwana kutenda kutimiza. Hebu hivyo tumefunga macho, kila mmoja amuombe Mungu, mwambie Bwana, naishi kuchoka, maana sitafuti amani kwa neno lako, sina utiifu.
That we've closed our eyes. Everyone to pray to God and tell the Lord, I live tired because I'm not seeking for peace by your word. I'm not obedient.
Mwambie Bwana, niumbie roho ya utiifu,
Tell the Lord, create in me a spirit of obedience.
kutafuta amani kwa kutii sauti yako Bwana, ili nisiwe humu na wokovu wa kutosha.
Seeking for peace by obeying your voice. I should not be here having a tiring spirit.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
You pray to God.
Asante Baba Mungu wa majeshi, tunakushukuru. Asante Bwana kutenda kutimiza. Asante Bwana kwa roho ya utiifu, wasikae wakafika kuchoka Bwana. Haleluya, haleluya, amen. Anasema tumefanya kazi ya kuchoka usiku kucha, hatukupata kitu, lakini kwa neno lako tutaenda.
He says we've done a tiring work all night, not catching anything, but by your word we are going.
Leo useme kwa neno la Yesu Kristo, nitaenda kusikia mke wangu, nitaenda kupenda mke wangu.
Today you say, by the word of Christ, I'll go and listen to my wife. I'll go and love my wife.
Maneno ya jirani yale ambayo niliyatia moyoni yakanitia uchungu na mume wangu na mke wangu, leo siyataki tena.
About my neighbor that I got my heart and got me to bitterness with my partner, today I no longer want them.
Uende utie matendo sasa.
You go and put into action now.
La Kristo utie pale ndani.
Of Christ Jesus you put in.
Huwezi kuleta amani kwa ujeuri, kwa ukaidi, kwa mkeo, kwa mumeo,
You can't bring peace by arrogance to your partner.
mpaka utie la Yesu.
It's until you bring of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nasikia amani mimi.
I feel peace. I don't know.
Amani. Na ninaamini kwa jina la Yesu kuna mmoja amepona,
And I believe in the name of Jesus. There's one heal and heal and heal.
amepona. Amesema kumbe usiende ukaleta vita, kumbe wewe ulinitia maneno ya uchungu, unaongeza dhambi.
He has said so. Don't go and fight your partner. You are bringing more sin.
Geuka wewe, penda jirani yako yule, hata kama alikufundisha na mumeo na mkeo, ni pepo alimtumia.
Change as a person. Love your neighbor here. Even if it's separated, it's a devil that enslaved.
Usiende mkapigana ngumi, ondoka wewe ukatii la Kristo Yesu.
Don't go and fight each other. Live and obey that of Christ Jesus.
Haleluya,
Hallelujah.
tufurahi tena.
Tufurahi tena tumsifu, tuamini kwake. Watu wote tufurahi tena tumsifu.
Vigelegele kwa